Alama ambayo amekwisha iacha kwa Watanzania ni alama kubwa kabisa. Marin atakumbukwa kwa mengi ambayo ameyafanya hasa katika tasnia hii ya habari. Amefanya mambo mengi sana, amekuwa ni mwalimu kwa wengi, lakini pia ameleta mapinduzi makubwa sana ndani ya shirika la utangazaji Tanzania, kama ambavyo mapema tu wiki hii yeye ndio alikuwa mwasisi wa Ridhio, lakini kwa bahati mbaya tena Mungu amempenda zaidi. Naam, sasa ni wakati wa kusikiliza swala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba mlioko nje tunasoma dua ya marehemu kabisa hitima, tafadhali ingieni ndani inshallah.
Naam, nikujuze tu hapa ni ndani ya msikiti wa Amani na ndipo swala hii inafanyika hapa punde. Mwili umekwisha wasili na waombolezaji tayari wapo hapa kwa ajili ya kushiriki katika swala hii ya kumwaga nguli huyu wa habari na utangazaji hapa nchini Tanzania, Marin Hassan Marin, ambaye ndio hivyo tena hatunaye katika dunia hii, ametangulia mbele za haki, na tutaendelea sisi kuenzi yale ambayo amekuwa ameyaacha na alama ambayo ameiacha katika tasnia hii ya utangazaji. Amekuwa ni mfano mkubwa kwa waandishi wachanga, lakini pia hata wale wakongwe. Naam, na sasa ni wakati wa swala. Naam, niko na Ramadhani Mpenda. Ramadhani Mpenda, pengine unaweza ukatujuza kisomo gani ambacho kinaendelea kwa sasa?
Naam, sasa hivi ni kisomo maalum kwa ajili ya kumswalia maiti, na baada ya hapo tutafuata ni swala ya kumswalia maiti. Kama kawaida ya taratibu za Kiislamu, tutamswalia maiti. Baada ya kumswalia maiti, basi tutampeleka katika malalo yake ya kwenda ya kumstiri katika makazi yake ya kudumu. Hivi sasa ndio tupo katika msikiti sasa hivi, lakini baadaye ni ibada maalum ya kumswalia maiti. Sasa hivi unaona waumini wapo ndani hapa wakisoma dua kwa ajili ya kumswalia maiti, na ndio taratibu zenyewe. Lakini baadaye tuongozwa na kiongozi katika msikiti huu tupate utaratibu mzuri, na baadaye tutafuata swala ya maiti, tutampeleka mwenzetu katika malalo yake mwanakwerekwe kuandaliwa.
Tumeshuhudia umati mkubwa kuanzia nyumbani hadi hapa msikitini. Pengine hii Mpenda, ukiwa katika tasnia hii ya habari, ina maana gani hasa kubwa?
Kimsingi Mbuzi Katala ni kwamba Marin ni mtu wa watu, na umati huu kufika katika msikiti namna hii ni kudhihirisha kwamba ni mtu wa watu. Lakini pia Marin katika ibada ni mtu ambaye alikuwepo katika ibada, ni mtu ambaye alijaliwa kuhifadhi Qur'ani, ni mtu aliyojaliwa kuitafsiri Qur'ani, anafahamu vizuri taratibu za dini yake. Ni mtu ambaye hata mimi binafsi nimemfahamu vyema katika tasnia ya dini, mbali na swala la habari. Kwa hivyo hivi sasa ndio umati wa watu umejumuika hapa kumwombea mwenzetu, kwa sababu hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu, na tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kila mwanadamu alioumbwa na Mwenyezi Mungu basi atarejea kwa Mwenyezi Mungu. Ndio wakati wake umefika, na hivi sasa tunasubiri tu utaratibu maalum wa ibada na kuweza kumswalia na kwenda kumhifadhi katika kaburi aliyoandaliwa huko Mwanakwerekwe.
Na mpenda tu kitu ambacho pia kilinivutia sana hapo jana katika ibada ya msikiti wa pale Mamur pale Upanga, kwamba Sheikh aliongoza ile swala, alisema wazi kwamba walishiriki pamoja na Marin katika ibada ya hija kule Maka.
Maamur. Naam.
Kwa hiyo inaonyesha kwamba alikuwa ni muumini mzuri aliyeshika nguzo vizuri sana za Uislamu.
Nakumbuka katika ile safari ambayo alifanya Marin ilikuwa ni safari takatifu. Safari ya hija ambapo kwa Waislamu ni nguzo ya tano. Kwa hivyo yeye Marin alipokwenda akaita safari takatifu, akatengeneza kipindi kizuri, makala nzuri kwa ajili ya kuelimisha umma kuhusu namna gani ya kumtii Mwenyezi Mungu katika upande wa dini yake. Kwa Marin katika hilo mimi sina shaka naye. Kwa kweli alikuwa ni muumini mzuri, alihifadhi Qur'an vizuri, na ile safari takatifu, kuipa tu jina safari takatifu ilikuwa ni neno la kumtukuza Mwenyezi Mungu, kwamba alikwenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, alikwenda kutimiza ile ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana unaona hata watu waliokuwa hapa kila mmoja ana manunguniko yake, ana simanzi kaguswa.
Ameguswa kwa namna yake.
Lakini pia tunaamini kwa sababu inapofika na umauti basi ndio wanadamu inabidi tumkumbuke Mwenyezi Mungu yupo. Ni kwamba ni jambo ambalo lipo na sisi wenyewe tujiandae, hatujui saa wala wakati gani, lakini tuamini kwamba siku ya mwisho ipo na mwanadamu siku yako ipo. Kwa la msingi tu ni kumcha Mwenyezi Mungu kama mwenzetu ambaye alishiriki katika kutimiza safari takatifu. Na tunasema amali njema ndio mtetezi wako ya yaumul hisab. Ukiwa ni mtu mwenye amali njema, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua kwamba atakulipa namna gani. Na tunasema ukifanya jema kiasi cha mdudu chungu, Mwenyezi Mungu atakulipa. Kwa hivyo na mema ni mengi zaidi ya Mwenyezi Mungu alotufundisha sisi kupitia Qur'ani. Unafahamu kitabu kimeweka wazi, tumche Mwenyezi Mungu kwa muda wote, wakati wote tumche Mwenyezi Mungu. Na ndivyo unavyoona waumini hao wamekaa katika msikiti namna hii wakisoma, ni kwa ajili tu ya kukumbushana mawili matatu, kwa ajili ya wanadamu kumkumbuka Mwenyezi Mungu, kutenda mema. Lakini katika kutenda mema ni pamoja na kutii mamlaka mbalimbali. Unajua Mbozi, katika dini ya Kiislamu imeweka wazi mambo mengi sana, kwamba mbali na kufanya ibada, mbali na kumcha Mwenyezi Mungu katika nyanja mbalimbali, lakini inapaswa vile vile na wewe uwe mtiifu katika mamlaka mbalimbali. Na ndivyo tulivyofundishwa Waislamu katika dini ya Kiislamu, katika kupitia Qur'an tukufu na nini. Kwa hivyo sasa hivi tunaona ni majonzi tu kwa watu kumkumbuka ndugu yetu, na hapa ni dua maalum, baadaye itafuata ibada maalum ya kumswalia maiti kabla ya kumfikisha katika sehemu yake ambayo naam.
Pumziko lake la milele.
Naam.
Na hii Mpenda nadhani pia inatukumbusha watu wengi sana tumekuwa tukilemewa na majukumu ya kazi za kibinadamu hizi na kusahau kwamba yule aliyetuleta kufanya shughuli hizi ndio muhimu zaidi ya yote. Maisha Marin yana picha mbili ambazo yametuachia kama mfano sisi ambao bado tumeendelea kupewa pumzi na Mwenyezi Mungu. Maisha ya kazi, maisha ya kumcha Mungu ni vitu ambavyo haviepukiki. Kazi ametengeneza Mwenyezi Mungu ametupatia, lakini pia uhai huu ni Mwenyezi Mungu ametupatia. Kwa hiyo tunapofanya kazi lazima tumkumbuke Mwenyezi Mungu. Nadhani pia hata ukiona nyuso za waumini hapa wote wanaona umuhimu wa kumkumbuka Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Hawa wameacha kazi zao, wana kazi zao, kila mtu kwa ukubwa wake, kwa udogo wake, lakini wote wamekuja hapa. Si kwamba wamekuja kumsindikiza Marin, lakini wamejirudisha mikononi mwa Mungu, si ndivyo?
Naam. Na katika dini ya Kiislamu mtukufu wa daraja Nabii Allah Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake, anasema mawaidha mazuri ni kukumbuka umauti. Ni mawaidha mazuri kwa mwanadamu kwamba ukae ukumbuke hali ile ya umauti, kwamba leo tunamsindikiza mwenzetu Marin Hassan Marin.
Mwenzetu kesho hatujui nani.
Sasa wewe hujui, na ile ni siri ya Mwenyezi Mungu kwamba hujui saa wala wakati gani hujui. Lakini pia ulizungumza kwamba tumekaa sana katika kushughulika na mambo ya dunia. Katika Qur'ani imetajwa kwamba wanadamu tumejikita sana katika kushughulika na mambo kiasi kwamba cha kumsahau Mwenyezi Mungu. La, pamoja na kwamba yale mambo ya dunia tumepewa ni kwamba ni kwa ajili ya kuendesha maisha yetu katika njia ambazo zinampendeza Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa mafunzo ya kitabu kitukufu Qur'an, hadithi za Mtume, Ni kwamba kuna mambo mbalimbali ambayo Waislamu wameelekezwa kuyafanya, mbali na kutekeleza majukumu yao ya kikazi, lakini wasisahau jambo kubwa ni kumcha Mwenyezi Mungu, na kwamba tuliambiwa mwanadamu uliumbwa kwa kiasi kubwa ni kumcha Mwenyezi Mungu. Wakati wote, muda wote ulipo, mkumbuke muumba wako, hofu na muumba wako, tekeleza majukumu yako, muda wa ibada upo, kitabu kitukufu kipo Qur'ani, na kwa mujibu wa mafunzo ya dini ya Kiislamu unaposoma Qur'ani namna hii, kama hawa mashaka ambao wanasoma, waumini wanasoma namna hii, haya tunaamini maneno ya Mwenyezi Mungu, unazungumza na Mwenyezi Mungu yale moja kwa moja katika yale ambayo ameeleza Mwenyezi Mungu.
Na kuwa na hofu juu yake. Moja kwa moja.
Kwa hivyo hiki ni kitabu kitukufu, kina maamrisho ya Mwenyezi Mungu, kina maelekezo ya Mwenyezi Mungu kwa waumini wa dini ya Kiislamu. Na ndio maana sasa hivi unaona ni kukumbuka kwamba mwenzetu Marin katangulia mbele za haki kwa huyo muumba wetu aliotupa pumzi tukapumua bure kabisa pumzi. Zawadi njema kwa Mwenyezi Mungu ni ibada, ibada pamoja na kutenda mema, kutenda na nini na kuheshimu mamlaka mbalimbali.
Ibada.
Ndivyo dini ya Kiislamu inavyosema namna hiyo. Unaona hapa namna hii wakisoma hivi dua mbalimbali ni kwa ajili ya kudurusu. Kudurusu maana yake ni kukumbushana ile, kila mtu anakumbuka, lakini unaiombea nafsi yako na kumwombea mwenzetu ambaye tayari kashatangulia. Kwa hivyo hivi ni katika sehemu ya ukumbusho, na utaona jinsi watu walivyojumuika ni makundi mbalimbali. Kuna vijana, kuna wazee, kuna viongozi wetu wamefika, tunaye Mheshimiwa Waziri,
Kuna wazee, kuna watu wa makamo, kuna viongozi, Mheshimiwa Waziri pale, waziri upande wa Zanzibar, lakini pia viongozi mbalimbali wa siasa, Salim Mwalimu kutoka chama cha Chadema,
yupo Kopo wa Zanzibar yupo, tunaye chama cha naibu katibu mkuu wa Zanzibar yuko hapa,
naibu katibu mkuu, lakini pia mkurugenzi wa shirika la utangazaji Tanzania naye yuko hapa,
Dr. Ayubu Rioba ambaye amekuwa bega kwa bega kuungana nasi katika kumsindikiza ndugu yetu Marin Hassan Marin.
naam, na waumini mbalimbali.
Hii ni kuonesha kwamba Marin ni mtu wa watu, ni mtu aliye majukumu yake yanathaminika na taifa. Lakini unaona sura zilivyo, wazee, vijana wako hapa, lakini lengo kubwa ni kukumbuka maamrisho ya Mwenyezi Mungu kwa sisi wanadamu, waja wake, kwa ajili ya kutenda mema, kupenda. Ndivyo utamaduni ambao Mwenyezi Mungu ametuumba kwa ajili ya. Sasa kuna watu huwa wanasubiri, wanasema wengine, ziko hizo tafsiri kwamba unajua bana, mimi nitafanya ibada wakati fulani, wakati fulani. Ibada Mbozi ni wakati wowote, na kwenye Qur'an tumeonywa, alhaqu mutakathur hata zurtumul makabila.
Sasa niko busy sana, ibada ni wakati wowote.
Unafahamu kwamba nyinyi wanadamu mmejikita zaidi katika kutengeneza mambo ya dunia, kupenda dunia, unafahamu. Basi mkumbukieni Mwenyezi Mungu. Unajua ibada ya Kiislamu ina maamrisho rasmi, unafahamu. Kuna nyakati rasmi maalum, unafahamu kwamba lazima ukae pahali umkumbuke Mwenyezi Mungu muumba wako, na lengo kubwa ni kuswali. Ukiswali utasoma Qur'ani, unafahamu, na Qur'ani ni maneno yake Mwenyezi Mungu. Tumeamrishwa kila siku tusome Qur'ani. Kwa hivyo unapofunga swala unasoma alhamdulillah na sura zingine, ndio maneno ya Mwenyezi Mungu.
Na kingine kikubwa kwamba Mwenyezi Mungu ametuambia kwamba tunapomcha pia ndio anatuongezea maarifa hata kufanya shughuli zetu mbalimbali. Tumeshuhudia wazee wetu wa zama kina Suleiman walipewa vipaji vya aina yake kutokana na utakatifu wao, unyenyekevu mbele za Mungu. Kwa hiyo hata tunapokuja kama hivi mbele za Mungu pia hata mambo yetu yananyoka. Mpenda.
Ni kweli Mbozi, ni kweli Mbozi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anakuruzuku kile ambacho amekupangia wewe. Na hata kama hakijafika kwa wakati, lakini shukuru tu kwa kile alichokuruzuku na endelea kumcha Mwenyezi Mungu. Na sasa ni Fatiha hapa ili baada ya na mkisomo kimekamilika.
Naam.
Sasa tunachosubiri sasa ni ile ibada maalum. Na sasa basi tusikilize
Naam.
Ikhlasi ikisomwa hapa.
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم. صدق الله العلي العظيم تعالى وبلغ رسوله النبي الكريم وعليه منا ومنكم أفضل الصلاة وأزكى التحية والتسليم والحمد لله رب العالمين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم اغفر لنا وتب علينا يا تواب. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلم. اللهم نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلم. يا كريم يا رحيم يا ودود يا حفيظ يا الله، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أثبنا بمحض فضلك وجودك وكرمك على ما قرأنا من القرآن العظيم وما تصدقنا به، وأوصل اللهم ثواب ذلك وثواب مثل ثواب ذلك إلى حضرة سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسائر الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين ووالدينا وأولادنا وإخواننا وأخواتنا وعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا ومشايخنا ومعلمينا ومحابنا وأهل ودنا وود آبائنا وذوي الحقوق علينا ومن أوصانا بالدعاء ومن أحسن إلينا ومن ظلمناه أو أسأنا إليه أو أحاطت به شفقة قلوبنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ولمن قصدنا هذه القراءة لأجله، وأنت أعلم باسمه وأصوله وفروعه وحواشيه من النصب والدين. اللهم اجعلها فداء له من النار، اللهم اجعلها فداء له من النار، اللهم اجعلها فداء له من النار، اللهم اجعلها فكاكا له من النار، اللهم اجعلها فكاكا له من النار، اللهم اجعلها فكاكا له من النار ومن عذاب القبر ومن أهوال يوم القيامة، ومن عذاب القبر ومن أهوال يوم القيامة، ومن عذاب القبر ومن أهوال يوم القيامة. واغفر له وارحمه واجمعنا معه في دار كرامتك ومستقر رحمتك مع عبادك الصالحين وحزبك المفلحين. اللهم افعل بنا وبه عاجلا وآجلا في الدين والدنيا والآخرة ما أنت له أهل، ولا تفعل بنا يا مولانا ما نحن له أهل، إنك غفور حليم جواد كريم رؤوف رحيم. وصل اللهم على عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. كرام. الفاتحة. آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، وإنا إلى ربنا لمنقلبون. اللهم اكتبه عندك في المحسنين، واجعل كتابه في عليين، واخلفه في أهله في الغابرين، وارفع درجته في المهديين. اللهم اغفر له ذنبه كله، دقه وجله، أوله وآخره، سره وعلانيته، ظاهره وباطنه، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، لا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار بفضلك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله.
Naam, mtazamaji wa TBC, hivi sasa ni dua maalum imekwisha kumalizika na tusikize kile kinachoendelea katika msikiti huu.
La kwanza, kwa yoyote anayemdai marehemu au anadaiwa na marehemu, basi anaombwa aonane na wafiwa. Na sala yetu ya maiti itaongozwa na Sheikh Muhammad Dedes hapa, na maiti atakwenda kuzikwa Mwanakwerekwe insha Allah. Na Sheikh aliohitimisha hapa, Sheikh Suleiman Bahari, anasema kuna mtu alimpa ufunguo wake wa Vespa hamjui nani. Sasa kwa hiyo tunamuomba amrejeshe ufunguo wake inshallah. Salatu ala almayit.
Naam, mtazamaji, hivi sasa ni ibada maalum kwa ajili ya kumsolea maiti ndugu yetu, rafiki yetu, Marin Hassan Marin. Naam, na hivi sasa mtazamaji, ndivyo ibada maalum ya kumswalia maiti. Naam, mtazamaji, sasa ni tunasubiri ile ibada maalum kumswalia ndugu yetu Marin Hassan. Na sasa ndivyo waumini wanapanga swafu maalum kwa ajili ya kumswalia ndugu yetu. Na tutakujuza moja kwa moja kile kinachoendelea hapa. Naam, ni ibada maalum sasa mtazamaji.
Allahu Akbar,
Naam, ni ibada maalum ya kumswalia ndugu yetu Marin Hassan Marin. Tupo hapa.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qul Allahu tatu kwa pamoja. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم تسليما كثيرا. وشرف وكرم مجد وعظم رضي الله تعالى عن أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. لحضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلها فداء له من النار. اللهم اجعلها فداء له من النار. اللهم اجعلها فداء له من النار.
ومن عذاب القبر ومن أهوال يوم القيامة، واغفر له وارحمه واجمعنا وإياه في دار كرامتك ومستقر رحمتك مع عبادك الصالحين وحزبك المفلحين. اللهم تغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم اجعل كتابه في عليين واكتبه عندك من المحسنين، واخلفه في أهله في الغابرين، واغفر لنا وله يا رب العالمين. اللهم افتح أبواب السماء لروحه، وأكرم نزله، ووسع مدخله، ووسع له في قبره برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك بحق سيدنا محمد وآل سيدنا محمد لا تعذب هذا الميت. اللهم إنا نسألك بحق سيدنا محمد وآل سيدنا محمد لا تعذب هذا الميت. اللهم إنا نسألك بحق سيدنا محمد وآل سيدنا محمد لا تعذب هذا الميت. اللهم لا تحرمنا أجرها ولا تفتنا بعدها، واغفر لنا. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده، واغفر لنا وله وللمسلمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته.
Naam, mtazamaji wa TBC1, sasa tayari ibada ya maiti imekwisha kamilika na sasa ni taratibu za kumtoa katika msikiti huu na kuelekea katika makaburi ya Mwanakwerekwe.
Assalamu alaykum warahmatullah. Naomba mrindishaji wote wapande gari ya maiti inshallah.
Tuko moja kwa moja mtazamaji kuletea kile kinachoendelea katika safari ya kumsitiri ndugu yetu mpendwa wetu Marin Hassan Marin Mbozi. Ndio safari ya mwisho ya Marin Hassan akitoka katika msikiti.
Naam, niwajuze tu kwamba matangazo haya pia wanayapata kupitia TBC Taifa. Hii ndio safari ya mwisho baada ya kazi kubwa ambayo ameifanya mwenzetu huyu Marin Hassan enza uhai wake, na sasa amehitimisha kazi yake na ibada maalum imemalizika hapa katika msikiti wa Amani uliopo hapa Unguja, tayari kabisa kwenda katika maeneo ya mazishi pale Mwanakwerekwe kwa ajili ya kupumzisha mwili wa Marin Hassan Marin. Tunaendelea kujuza kile ambacho kinaendelea hapa, msikilizaji wa TBC Taifa, hali kadhalika mtazamaji wa TBC1. Huyu ni mwenzetu nguli wa utangazaji, miaka 48 za uhai wake na miaka 45 za utumishi wake katika shirika la utangazaji Tanzania zimeacha historia yenye msisimko wa aina yake. Mapinduzi makubwa ameyafanya ndani ya shirika hilo, lakini pia ameweka alama ya aina yake katika jamii inayomzunguka kwa Tanzania, lakini pia hata mashirika ya kimataifa ambayo amewahi kufanya nayo kazi, ikiwemo shirika la utangazaji Kenya KBC, lakini pia hapa hapa shirika la utangazaji Zanzibar pia ameweza kufanya kazi ili kuweza kutimiza wajibu wake katika dunia hii.
Naam, Mbozi Katala, ndivyo hivyo jeneza lililochukua mwili wa mpendwa wetu, rafiki yetu, kaka yetu Marin la Hassan Marin, ndo hilo tayari kuelekea katika makaburi ya Mwanakwerekwe kwa safari yake ya mwisho. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi sote ni waja wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Ndivyo hivyo Marin Hassan Marin anakwenda sasa katika nyumba yake ambayo ameandaliwa maalum ya milele hadi hapo yaumul hisab, ambapo tutafufuliwa wanadamu na kusimama katika kisimamo cha haki. Mtazamaji, watu ni wengi kuelekea katika makaburi sasa ya Mwanakwerekwe. Ndivyo mwenzetu Marin Hassan Marin anapelekwa sasa. Naam, na hii basi kwa mujibu wa dini ya Kiislamu ni mawaidha tosha kwa waumini wote, kwa wanadamu wote kukumbuka basi kuna maisha baada ya dunia, na ni kufahamu kutenda mema tu ya kumridhisha Mwenyezi Mungu. Na kama hivyo mwenzetu Marin Hassan Marin, ndivyo kifo chake kinatukumbusha wanadamu kuweza kumswabiku Mwenyezi Mungu. Msemaji, watu ni wengi na Naam, ndio hivyo sasa inaingizwa katika gari tayari kabisa. Naam. Na mtazamaji sasa tuko pamoja. Na mtazamaji.
TBC1 na walikuwa ni Ramadhani Mpenda na Mbozi Katala wakiwa katika msikiti wa Masjid Iman Kibweni Silver, maeneo ya Unguja huko mahali ambako kulikuwa kukifanyika ibada ya kuswalia mwili wa marehemu Marin Hassan Marin ambaye kwa sasa hatunaye tena mara baada ya kututoka hiyo jana hapa Dar es Salaam katika hospitali ya jeshi ya Lugalo. Kwa sasa mwili huo umechukuliwa na gari hilo moja kwa moja ukielekea katika eneo la makaburini kule Mwanakwerekwe, ambapo huko nako tutashuhudia sasa rasmi mwili huo ukizikwa na baadaye kusomewa dua mbalimbali kabla wananchi wote nao hawajarejea sasa kuendelea na maisha ya kawaida. Kwa sasa msafara ndio kama huu unavyoona hapo mtazamaji wa TBC1, ukiwa unaanza safari kuelekea katika eneo hilo la Mwanakwerekwe. Kumbuka unatutazama kupitia TBC1, kadhalika unatusikiliza vile vile kupitia TBC Taifa. Kwa pamoja tukiombeleza msiba huu mzito wa mwanahabari mwenzetu huyu nguli kabisa wa shirika la utangazaji Tanzania TBC ambaye alitutoka rasmi jana. Alitufanyia mengi, alitufundisha mengi, kilichobaki kwetu ni kuyafanyia kazi yale ambayo alitufunza na kutufundisha, akiwa mwenzetu yeye ni mpana na mahiri katika tasnia hii ya habari. Lakini kama nilivyokueleza kwamba msiba huu ulitokea majira ya asubuhi jana na ukaleta mshtuko mkubwa kwa wafanyakazi na wadau wote wa tasnia ya habari. Hebu tujikumbushe hali ilivyokuwa jana wakati mwili huo ukiwasili kutoka katika hospitali ya jeshi ya Lugalo na kuja hapa katika studio zetu za TBC1 Mikocheni kwa ajili ya kuagwa. Esero Mafuru ndiye aliandaa kwa kina taarifa hiyo wakati mwili huo wa marehemu Marin Hassan Marin ukiwasili hapa Mikocheni.
15 ya uhai wake. Haikuwa rahisi kwa wafanyakazi kukubaliana na hali hii.
Kifo na kaburi haviumi, na nitashinda kwako kanami, kanami.
Marin Hassan Marin amelala usingizi wa milele.
Kifo hiki ni cha ghafla, na kwa taarifa ya ndugu waliokuwa wakimuuguza baada ya kupata tatizo hili ni kwamba majira ya saa 12 asubuhi alianza kujisikia vibaya.